Unaona picha gani? Unaona sura gani mbele yako? Unaona jambo gani kwenye maisha yako hapo mbeleni? Watu wengi kwenye maisha hawana picha kubwa ya mbeleni, hawana sura ya kuvutia ya mbeleni, hawana mwelekeo wa mbeleni. Watu wengi kwenye maisha, kwa nini hawasongi mbele? Ni kwa sababu unaenda lakini hujui upite njia gani, ukutane na mambo gani, uvuke vikwazo gani, utumie ujuzi gani, ubebe silaha gani kwenye mapambano ya hapa duniani. Kumbuka ulipozaliwa uliwekwa kama mpiganaji ambaye lazima ufanikiwe. Kumbuka vizuri tu akina Daudi alipigana mpaka akafanikiwa. Kumbuka vizuri wakina Yusufu, kuna safari walipitia mpaka wakapambana wakafanikiwa. Chukulia mfano wakina Daniel, walipitia mapambano mpaka wakafanikiwa. Chukulia mfano wakina Suleiman. Maisha yako hapa duniani, ulipowekwa tu hapa duniani uliwekwa kama mpiganaji ambaye unatakiwa usikubali kushindwa kabla ya pambano. Lazima kuna vitu ujifunze, lazima kuna ujuzi utafute, lazima kuna maono uwe nayo, lazima kuna mipango uwe nayo, lazima kuna tabia uziache, lazima kuna nidhamu uziweke kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi, hawafiki mbali, hawa watu wakuu, na wabadili historia za maisha yao kwa sababu wameridhika na hali zao, wakahisi kwa sababu mimi nilizaliwa kwenye familia maskini, basi nitakufa maskini, mimi nilizaliwa siwezi kitu, basi iko hivyo. Hapana, bila kujali umesoma haujasoma, unaweza kubadili historia ya maisha yako. Bila kujali wewe ni mwanamume au mwanamke, unao uwezo wa kuwa tajiri na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Bila kujali wewe ni mtu wa jinsia gani, kabila gani. Kabila sio determination ya kusema wewe utakuwa mtu mkuu au utakuwa mtu mkuu. Leo ukiweza kugundua na kutambua na kujua kwamba wewe unataka nini kwenye maisha, unataka uwe nani kwenye maisha, ubadili nini kwenye maisha, ukakisimamia hicho kitu, nakupa uhakika utafanikiwa. Je, ni biashara? Je, ni huduma? Je, ni kazi? Mwelekeo wako utakaouchora, ramani yako utakaoichora, mwendelezo wa ule process utakaoutengeneza, kutokata tamaa kwako, kukubali kupambana, kutokubali kukatishwa tamaa hata kama mapambano yaje, hizo ndo silaha zitakusaidia. Ni mara ngapi umekatishwa tamaa? Mara ngapi umekutana na watu ambao wanakusema vibaya? Ni mara ngapi mapambano ya baadhi ya watu ambao hawataki ufanikiwe, vita imekuwa kubwa, vita inainuka ili kukushusha, kukuchafua, kukuondolea focus yako. Lakini leo anza kuwa na picha kubwa ya mbeleni. Ukiwa na picha kubwa, ukawa unajua unataka kuwa nani, ukawa unataka kubadili nini hapa duniani, ina maana hata waje watu wa kupinge, mazingira ya kupinge, maono mengi mbalimbali ya kuzuia yaje, lakini wewe utasema hapana, mimi nataka kuwa nani, huyu mtu fulani, nataka kufanikisha nini, kitu fulani, nataka kuwa wapi, wakati gani, muda gani, saa ngapi, ili nifanye nini hapa duniani, ili niache nini hapa duniani, ili nirisishe nini hapa duniani. Kumbuka hapa duniani unaweza kupata chochote muda wote, saa yoyote, leo ukiamua. Hakuna jambo zito gumu usiloliweza leo ukiamua kusimama bila kuogopa. Watu wengi kinachowaua ni woga. Unapoanza kitu ukapata mashambulizi, unaona labda mimi huu sio mpango wa Mungu. Lakini ili ushinde, ili baadaye usije ukaporomoka, lazima hapa katikati uchongwe, utengenezwe, uumie, uteseke, uhangaike, ili baadaye usije ukakata tamaa. Kwa sababu usipopitia haya alafu umeshafika juu, ina maana ukipata changamoto utaporomoka kwa speed. Lakini kwenye process ile hapa kwenye bonde la uvuli wa mauti, ukitengenezwa, ukachoka, ukakataliwa, ukaumizwa, ukachongwa, ukateswa, ukaonewa, mwisho wa mwisho utakuwa strong na utaweza kubadili historia ya maisha yako. Leo na kuona ukiacha kusikiliza sauti zote, na leo unaanza kuwa na focus, unaanza kuwa na maono, unaanza kuwa na malengo. Maana maandiko matakatifu yanasema pasipo maono watu wangu huangamia. Leo usikubali kuangamia, hakikisha unafanikiwa na kuwa nyota na kumtanguliza Mungu kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.